Timu moja.
Mimi ningetamani ubingwa huu tuchukue kwa suluhu yani. Yende pale Samuyo pale, yende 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 yende, wafunge huku usiku goli 5 goli 6, bila bila Yanga bingwa.
Acha basi, unatamani wewe
Inauma hiyo. Yaani waanze pale na KMC 1 2 3, wafunge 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 pale goli 10. Alafu dakika 90 si Yanga bila bila Yanga bingwa.
kwamba mlingane pointi ila nyie magoli mmewazidi. Mbona kama mmewapania?
Hamna, sisi tunataka ubingwa bwana. Nimefurahi nimeona wana Yanga mwitikio umekuwa mkubwa. Matawi yote nimeona anaanza kuhamasishana. Naamini Jumanne tunataka Jumanne barabara zifungwe zote hizi.
Nitakwenda Mbweni.
Msafara huo unakwenda Mbweni. Tukijaliwa kuchukua ubingwa, tukishapewa kombe letu, tunamwambia wachezaji waondoke, tunachukua kombe letu mdogo mdogo mpaka Jangwani, si ndio? Kwani Mbweni mbali basi? Sio mbali eh.
Sio mbali.
Tunapiga mdogo mdogo, tunapiga paredi mpaka Jangwani usiku.
Ila jana walianza kusema kwamba
Wana Yanga wanakuja kwa Jumanne kwenye mechi wawai wa mapema saa 2 saa 3 mapema, kwa sababu hapo kwenye jumba letu la maajabu tutakuwa tunapika supu pale.
wawahi mapema
Mtu akija pale pale si nyumbani kwetu, maandazi, chapati na tunazitoa.
tena.
Njoo pale cheza ngoma unapewa supu.
Tukutane Ubungo na Costa zote.
Ubungo
Saa 7 kamili mchana tunaanza msafara Ubungo.
Safara kuelekea Mbweni.
Ila wao wanasema malengo yao msimu huu ni kumaliza mechi zao zilizobakia, alafu sasa wakishazimaliza ndo watajua
Hayo malengo hata KMC anayo ya kumaliza mechi zote, hata KMC anayo.
kwamba wamebadilisha gia ngani.
Wamalize mechi zao zote. Jumanne shatu tuende tukazindue saba.
Kali. La mwisho semaji, mmeposti mkasema hivi mchezaji pekee aliyecheza ligi kuu ya Tanzania na Young Africans amefunga goli kwenye World Cup, Fiston Mayele.
Yeah. Kwa tumpongeze Fiston Kalala Mayele kabla mambo ya Yanga kuingia. Fiston ni mchezaji pekee aliyecheza ligi kuu ya Tanzania toka imeanzishwa. Sio tu kufunga goli, kucheza kwenye kombe la dunia ambaye ikapita kwenye ligi yetu. Sio tu kucheza, kuitwa kwenye timu ambayo imekwenda kwenye kombe la dunia.
Kuitwa.
Kwa hiyo sisi tunaamini influence ya Mayele hata kama sio Mtanzania. Tunaamini vijana wanaocheza mpira hao, kuna namna fulani influence ya Mayele itakuwa imewaaminisha kwamba unaweza ukacheza, hii ikawa njia ya kufika juu kabisa. Zamani unajua ligi yetu ilikuwa inachukuliwa poa, mtu aamini kama anaweza kafika madaraja makubwa kama hawezi kutoka kwenda mbali, lakini unaweza ukaweka jitihada zako, kipaji chako hapa hapa kwenye ligi yetu na safari yako ikawa safi. Wewe imagine leo hii unakaa usiku saa 8 huku unamwangalia Ronaldo, huku unamwangalia Mayele. Ronaldo hujawahi kumuona, lakini Mayele umemuona, ushawahi kutema naye sana pale kwa Mkapa, ushaonana naye sana Mlimani City. Kwa hiyo kiwango cha kuamini, kile kiwango cha kuamini kwamba kumbe naweza kufika kwenye stage kubwa ya mpira duniani, Mayele ametusaidia. Kwa hiyo kama Watanzania tuna kila sababu na sisi tunaopenda mpira kujivunia yule kijana kwa sababu ameipa thamani ligi yetu. Jana sikaweka goli timu ifuzu. Sasa hizi nafikiri wakitaka kuchambua kina Roy Keane wanaanzia wapi?
Wakitaka kutaja zile CV timu alizopita Yanga, Tanzania.
Wakitaka kuchambua Mayele kapita wapi? Sio anakuja Tanzania afu ndo hapo ya Yanga sijaanza kuizungumzia. Zungumzia kama Tanzania, Yanga ina pakeji yake.
Tanzania kwanza.
Wanazungumzia kapita Tanzania katika ligi kuu. Kwa hiyo kuna namna fulani ametutengenezea imani kwa vijana wetu waamini kwamba ligi yetu ni njia sahihi ya mtu kufika. Hasa hapo World Cup ndio kiwango kikubwa, ndio daraja kubwa la mpira. Ukishafika World Cup maana yake umecheza kiwango cha juu cha mpira. Kwa hiyo ametusaidia. Hapo sasa inakuja jambo la Yanga sasa.
Hapo sasa msiguswe.
Hiyo Tanzania tujisifie wote. Alafu ikija kipande cha Yanga mkae pembeni sasa tuzungumze ile mtoto wetu.
Muachiwe. Nilikuwa naona jana watu wanasema hivi admin wa Yanga hajaamka bado.
Sisi tumempokea Mayele hapa, nywele zake zinasimama hivi kama bamia hivi, kipindi kile. Tukamlea wenyewe hapa. Mpaka akaanza kupiga dread safi kila kitu, kanyoka, tumempa matunzo mazuri, kapata walimu wazuri, kafundishwa vizuri, kapata support kubwa ya mashabiki, amejenga confidence yake mpaka akafika katika level ya juu. Kwa hiyo Yanga tunajivunia sana yule kijana, na sasa hivi tukiwa tunaongea na mchezaji yoyote kwenye usajili, kama unataka tuongee na nani, nataka tuongee bana Gilimugisha. Gilimugisha nataka tuongee naye labda, nitamwambia si unamuona mwenzio?
Nilimugisha hivi. Naona nataka na World Cup.
Sasa zunguka huko unamuona mwenzio?
Njia iko hapa.
Kwa hiyo sasa hivi ametusaidia na si Mayele. Na asubuhi maana tumepost ile, nikampigia baba accept collaboration. Kapostiwa Mayele na watu wengi unajua ka accept ya Yanga.
Ya Yanga.
Kwamba familia yake ya nyumbani na sisi tunampenda, yani tuko proud naye.
Oh, eti wanamshobokea nini? Aibu wataona wao.
Ka accept pale, aibu ataona wao. Haya haya, kama Shobo Mayele nao wamshobokee Kibu, si anacheza nje. Wamshobokee na wao Kibu, si anacheza nje.
Hayupo World Cup sasa.
Wame huko Libya waposti na wao. Kila mtu amshobokee wa kwake.
Kila mtu aende na wakwake.
Sisi bado tunajivunia Mayele Na tunamwambia heri. Hivi anacheza wewe England nani robo nini? 32 bora.
Anacheza Kongo na England, eh?
Kongo sana. Kongo na England.
Kongo na England.
Kongo na England.
Eh. Watoto wa Malkia wakina Harry Kane, Jude mbele ya kina Harry Kane na Jude Bellingham.
England ndio kina anafungwa wale. Kongo anashinda hiyo mechi. Anashinda. Mimi angalia mechi za England hawana timu ya kumsumbua Kongo. Kongo ana timu. Kasaka kitu gani bana? Kongo anashinda hiyo mechi. Hiyo Kongo wana mipango mingi.
Wana mipango mingi.
Wana timu nzuri. Kocha wa Kongo sijui kwani ampangi Mayele?
Kocha kwani mpangi Mayele, eh. Kuna goli anaziweka
Panga ule striker wake, striker za mashindano na bleach, baadaye katoa bleach. Hamna kitu yule. Pange Mayele juu pale striker sio nani yule? Kashazeeka.
Bakambu, Bakambu muda wake umeisha.
Mimi nimeanza, mimi nasoma na anacheza mpira tule Bukambu, si Bakambu.
Bakambu.
Mimi nasoma mdogo mdogo, yeye anacheza mpira mpaka leo.
Kocha anatembea na jina.
Ah, anacheza na jina pange Mayele pale. Wewe ana ile anticipation papa iwai kaunga. Ndio pange wale beki za England hizo, Mayele anaweka vizuri tu wale. Yule kocha naye sio kwa. Yule kocha nao wao. Eh? Ah, yule kocha angefundisha Tanzania yule.
Timu gani? Angefundisha Tanzania.
Batigo, sikia mtu wa zamani huyo. Omari Gabrieli Batistuta hatari. Anapitia kwa mbele hivi.
Kocha angefundisha Tanzania pressure za kina Godi Yanga.
Yule kocha wa Kongo angefundisha Tanzania? Ah, saa hizi angejuta yule.
Goli kama lile tunalo mwenyekiti alifunga Mayele jana, aliwafunga Mbeya
Lipo.
Afunga Mbeya City vile vile.
Ah, utafanya akalitafute sasa.
Ah, huyu angaitafuta yule.
City. Kawafunga Mbeya City.
Ilikuwa daa huku kule Mbeya.
Hapa hapa.
Mjini hapa.
Msimu gani? Goli msimu gani?
Ah, msimu utajua tu.
Mwaka juzi.
Tunaandika tu Mayele Mbeya City.
Mayele Mbeya City.
Nitapata. Alifunga vile vile.
Vile vile.
Ah, litakutafutwa sasa.
Ah, hiyo lazima ni post ni watagi FIFA hiyo.
Eh?
Wataki FIFA.
Hiyo naenda kuitafuta eh.
Eh.
Nikiipata tu na post na watagi FIFA.
Kazi wanayo.
Kama huku
Kama huku.
FIFA na.